Tazama Princess Amara anavyozidi kukua. Namzungumzia mtoto wa Paula pamoja na Marioo, namna ambavyo amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Ilikuwa ni shauku kweli kweli kutaka kumuona huyu mtoto, lakini hata baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye birthday yake tarehe 3 ya mwezi huu wa 5, si kwamba ati ilipelekea ile namna fulani hivi watu kumkinai. Yani kuna namna fulani hivi watu waliendelea vile vile hata kutamani kuendelea kumuona na kumuona na kumuona kadri siku zinavyozidi kwenda. Unajua kuna ile mtu ukimuona tu ukiwa na shauku ya kukiona kitu afu ukakipata ila hutamani tena hata kukiona. Lakini huyu mtoto hata ukijaribu kuangalia namba zake kwenye Instagram page yake inazidi kukua, lakini pia zaidi watu wanazidi kumpenda sana Paula kwa kuona kwamba kuna malezi fulani anayompatia huyu mtoto wake ambapo ni tofauti na ambavyo watu walikuwa wanafikiria kwamba angeweza kulea katika umri aliokuwa nao kupata mtoto na namna ambavyo tulikuwa tukimfahamu Paula. Unaelewa, watu wengi walikuwa wanamtafsiri kwamba amedekezwa sana na mama yake. Kidogo akajiuliza hivi Paula anaweza kupika kweli? Paula hivi anafua? Paula sijui nini? Lakini alipopata mtoto mwenyewe Kajala alishawahi kusema kwamba yani unavyomuona hivyo Paula hata sisi tunamshangaa. Asilimia kubwa mambo ya mtoto wake anayafanya mwenyewe, iwe ni kufua, iwe ni kupika, iwe ni nini, hataki kabisa mchezo na mtoto wake. Paula amewini jamani. Ni kwa nini imekujia na hii habari? Ukiachana na visa vyote ambavyo wameviona juu ya mtoto wa Paula, of course mtoto amechangamka. Ukiachana na mwili ambao tunamuona amenawiri, na hapo ndipo kongole nyingi sana zinamwendea Paula kwa kuhakikisha kwamba anamlisha mtoto vizuri. Maana angekuwa mtoto kadhoofika hapo watu wangesema oh, Paula amembemenda mtoto, mtoto mbona ana kiriba tumbo, mbona mtoto kama ana utapia mlo, sijui hamlishi vizuri, sijui nini. Lakini kwa hapo tumpe kongole. Lakini vipi kuhusiana na, unajua kuna zile stage fulani hivi zikifika mtoto kuna vitu ambavyo anaanza kuvifanya, kama ni kuongea bana, kama ni kutembea, kama nini, na hivyo ndivyo vitu ambavyo watu wengi sana sasa hivi wanatamani kuviona kwa mtoto wa Paula. Nakumbuka Paula kuna siku aliwahi kusema kwamba Amara ni kutembea tu ndo amechelewa katika mwaka mmoja ambao yuko nao, amechelewa tu kutembea, lakini kuongea anaongea maneno yote, na hili limekuja kuthibitika. Alo, mtoto wa Paula anaongea jamani, mtoto wa Paula anaongea. Unajua kuna maneno fulani ukiyasikia kwa mtoto unaona ni kawaida, kama mma. Mma, mtoto ndo neno lake la kwanza kuliongea, lakini Amara anatamka hadi daddy. Dady, neno gumu kweli kweli. Bora hata baba unaweza ukangatangata, lakini daddy, mtoto ameanza kuongea Kiingereza, watu wanasema jamani nyie. Amara kaanza kuongea na kaanza kuongea Kiingereza. Dady ni neno ambalo mtoto mwingine mpaka afike darasa la 7 au la ngapi ndo anajua kwamba baba unaweza ukamuita daddy mbadala wa father na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi, lakini kuna namna vile vile sasa hilo limeonekana kwenye moja ya video ambayo imepostiwa kumuhusu ama kumuonyesha mtoto Amara akiwa anaongea hilo neno ambalo ni adimu kweli kweli kulisikia kwa watoto wengine. Na mara nyingi sana mtoto anapoanza kusoma, yani kwamba anaenda shule ndo anaelewa kwamba hii ni daddy nini, anaanza kufundishwa. Lakini huyo mtoto kile kile alichokisema mama yake ambaye ni Paula kwamba Amara anaongea kila neno, yani anaongea kila kitu kasoro tu kuongea, kwa sababu tumezoea kuona watoto wengine bana, yaani kuna namna akifika umri fulani hivi, kwa huo umri ambao aliokuwa nao Amara ndio kutembea sasa ndo anachanganya changanya. Yaani mwaka mmoja hivi ndo anaanza kutembea tembea nini, kuna wengine tayari wameshachanganya, kuna wengine tayari wameshaanza kuongea ongea. Lakini Amara si kwamba eti ndio anaanza nini, kishaanza kuchanganya, ni kutembea tu, lakini kuongea ni maneno yote anayaongea. Kwa hiyo hii video inamuonyesha amechangamka kweli kweli, amevalishwa kikofia. Ukiachana kuongea jamani, Amara ni ka cute bana, ukitazama tabasamu lake na pia amechangamka. Mmoja kati ya watoto ambao ni wapole kweli kweli ni mtoto wa Nandy jamani. Nandy ni mpole. Mtoto wa Nandy ni mpole, tunasema hivi mtoto kweli anachekaga, anaongea ama ni nini? Yaani ni kapole pole tu hata kuikakuta hivi kanapigwa picha kana shamra shamra, lakini huyu mtoto anaonyesha ushirikiano Amara, yaani kwenye kucheka anacheka, anaonyesha ni mtu ambaye anapenda sana picha na kadhalika. Hata vile walivyokuwa wanamziba uso, nafikiri ilikuwa ni ngumi kweli kweli, kwamba inakuwaje mnaniziba mimi nisionekane, lakini kwa namna watu walivyomsoma huyu mtoto, mtoto ambaye anapenda sana picha, ni mtoto ambaye amechangamka kama ambavyo unamuona kwenye hii video. Watu wengi sana wamecomment hapa wanasema jamani, she is beautiful. Huyu anasema kazuri, mwingine akasema she is pretty, lakini mwingine alicomment akasema Amara alafu akacheka. Mwingine alicomment akasema Amara aanze kulipa kodi ya jengo, ameshakuwa.
Wengine wanasema kwamba mwingine alicomment hapa akasema mzuri sana mtoto jamani. Huyu anasema wow, mashallah. Lakini mwingine alicomment hapa akasema mtoto anajua kusema dadi, alafu kuna mimi ninayejua kusema baba. Yaani mtoto anajua kusema dadi, yaani mtoto mdogo kweli kweli, mwaka mmoja, lakini analitamka vizuri kabisa hilo neno dadi, tena kwa kucheka. Kwa hiyo bila shaka hapo alikuwa na baba yake, kwa hiyo babake ameshazoea kumuita dadi na mama ameshazoea kumuita mami pengine. Lakini mwingine amecomment akasema beautiful girl, she is so cute. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba mzuri sana hivyo. Kwa hiyo wengi sana waliweza kucomment, lakini ukiachana na hiyo posti kuna hii nyingine hapa, Amara amelala kama ni kwenye carpet hivi, alafu kuna kitu kimechorwa kama namba 9 si 9. Yaani kuna namna hivi ambayo imechorwa kama Amara, ukijaribu kutazama lips zake ni mama yake mtupu. Amara jamani, ukimwangalia unamuona Paula. Kwenye hii picha ukiangalia vizuri unamuona kabisa Paula. Licha ya kwamba kuna wengine wanasema Amara amefanana na baba yake ambaye ni Marioo. Karangi kidogo kawe usiusi ndo tumeenda kwa baba hivi. Lakini kuna namna watu wengi ndio maana alikuwa anajiuliza hivi, ina maana sababu ya Paula kumficha mtoto ni kitu gani? Kuna wengine walikuwa wanahisi labda mtoto amefanana na Marioo. Yes, namna ambavyo Marioo alivyo vile, watu wanasema pengine huyu mtoto jamani mdomo kachukua kwa babake. Hapa pengine amefanya sana babake, ndio maana paka Paula hataki kuchekwa na hivyo. Lakini mtoto alivyotoka katoto kake ni kazuri, kamepokelewa vizuri na kuna namna tu watu wengi sana wanazidi kumsifia namna alivyo, lakini amekuwa na utundu fulani hivi, namna ucheshi, namna fulani hivi anazidi kuleta ushawishi wa kufuatiliwa yeye pamoja na familia nzima. Lakini zaidi ni hiki kitu ambacho tunakiona hapa, kuongea kwake huyo mtoto jamani, mtoto wa mwaka mmoja, imekuwa ni kitu cha tofauti kweli kweli kuzungumza hiki, na ndipo hapo ndo utaanza kumwamini Paula kile ambacho alikisema kwamba mtoto wake kutembea tu ndio amechelewa, lakini ukitazama kuongea anaongea maneno yote. Kuna wengine waliguna Paula alivyosema hivyo, wakasema wewe Paula mwaka unatupiga mwaka mmoja mtoto kuongea maneno yote, mwaka mmoja mtoto anaongeaje maneno yote? Lakini ndio hivyo, mtoto wa Paula huyu hapa, na ni kweli anaonekana kuchangamka, lakini hapo kuna hilo neno ambalo amelitaja dadi, ambalo kila mmoja anasema jamani, tena anatabasamu vizuri kweli kweli, inaonyesha namna fulani ambavyo mtoto anazidi kukua vizuri, lakini namna fulani pia ambavyo yani anazipiga vizuri zile stage za ukuaji. Maana angekuwa ongei mpaka sasa hivi hapo atangeweza kusema unajua tena wafuatiliaji wa mambo ni mengi. Yaani ukishamweka tu mtoto wako mitandaoni, kuna namna nyingine picha nyingine zitaanza kutumwa za mtoto wako hata hujui uliziposti lini. Yaani kuna watu tu yani wanaanza kuposti posti na vitu vingine kama hivyo. Hebu achilia comment yako kwa binti wa Paula hapa. Unaendelea kumtakia kheri ama unaona wivu kweli kweli kumuona Paula amewini? Kwa sababu ilikuwa ni kama ndoto, lakini sasa hivi mtoto ndo ameshaanza kusema daddy, mami. Kwa tayari Paula ameshapata shosti wa kupiga naye story. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.